Ni machaguo, kwani kilichokamilika kilipangwa, lakini si kila kilichopangwa kitakamilika. Wakati mwingine unaweza kuacha au kumkuta mtu akijisemesha mwenyewe tu, kwa nini yapo, au hata kufika mbali zaidi na kujiuliza mwenyewe, kwa nini yalikuwepo. Hili ni shimo, yeyote anaweza kuingia, na pindi tu maji yanapozidi unga, si ajabu ukamkuta mtu aliyetimamu na akili zake akilia kama mtoto. Shida ni moja tu. Shida ni pale unapoweka hisia zako juu ya mtu fulani bila kujali, lakini baadaye mategemeo yakawa tofauti na yalivyokuwa matarajio. Lakini je, ni kipi kinachoumiza zaidi ya kukosa njia ya kumfanya yule unayempenda ajue ni jinsi gani unampenda? Yawezekana Mungu anatukutanisha na watu wadanganyifu tena walaghai wa mapenzi kabla ya kutukutanisha na watakaotupenda kweli, ili hapo baadaye tunapokutana na walio na mapenzi ya kweli juu yetu tuwe wenye kujali na kuthamini zawadi hiyo adhimu. Ni kweli wengine hatujui thamani ya vilivyo ndani yetu mpaka pale vitakavyopotea karibu yetu, lakini pia hatuwezi kutambua tutakachokikosa pindi tunavyoingia vikiwa bado hai mikononi mwetu. Unapompa mtu moyo wako wote, haimaanishi naye yuko radhi kukupa wa kwake pia. Usijiaminishe kupenda sehemu uliyoipenda wewe, bali acha moyo wa huyo unayempenda uwe huru kukataa au kuzipokea hisia zako kwa mikono miwili. Pindi mlango mmoja wa furaha unapofunga, tayari kuna mwingine ulishafunguka kwa muda mrefu, lakini tulivyo na upofu, mara nyingi tunalazimisha kupita pale palipofungwa.